Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Asante sana kwa yale mapenzi ambayo mnazidi kunionyesha kwa kunichangia ili niweze kupata matibabu. Asante sana kwa kile chote ambacho mnajinyima ili kuweza kunichangia. Mwenyezi Mungu awabariki. Takana kwamba ninaongea hivi nimelemewa, lakini lazima niweze kuzungumza haya. Wanaume ni kujituma. Takana kwamba siko vizuri. Niliwaundia till number, kuna paybill. Asante sana kwa kile kidogo na kile kikubwa ambacho mnazidi kunisaidia. Tuko karibu kufika mahala ambapo tulikuwa tunataka kufika. Karibu tusonge mbele, wapenzi watazamaji. Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais wa taifa letu la Kenya yuko upande wa Marekani kwa ziara ya zaidi ya mwezi mmoja. Kulingana na taarifa ambazo zilitolewa na vituo vya hapa nchini, Rigathi Gachagua atakuwa Marekani kwa mwezi mmoja, lakini kulingana na taarifa ambazo zinatolewa na chama cha DCP chake Rigathi Gachagua zinasema kwamba Gachagua atakuwa Marekani kwa zaidi ya miezi ama kwa zaidi ya mwezi mmoja, ama ukipenda karibia miezi miwili, mahala ambapo atakuwa anapatana na wananchi pamoja na kuweza kuunda connection na kuweza kuzungumza na wapiga kura ambao wako upande wa Marekani, haswa tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini kipindi ambapo Rigathi Gachagua yuko upande wa Marekani, serikali imekuwa ikijaribu kuangalia jinsi ambavyo Gachagua anatembea upande wa Marekani. Na kuna kitu kimoja ambacho kimeweza kuuma serikali ya Mheshimiwa Ruto. Ruto mahala ambapo yupo hajaweza kulala. Alafu tukikuja Kimani Ichung'wah mwenye anachukia Rigathi Gachagua, mwenye hata akipata nafasi kidogo hivi aweze kumfanyia Rigathi Gachagua kitu, anaweza kamuua. Mahala ambapo yupo hajaweza kulala. Aibu imeweza kumkamata kutokana na jinsi ambavyo serikali ya Donald Trump ina mtreat, ina mhudumia Rigathi Gachagua ambaye ni impeached deputy president wa taifa letu la Kenya. Yaani kitu ambacho kimeweza kushangaza Wakenya ni kwamba Rigathi Gachagua ameweza kupewa presidential escort upande wa Marekani. Gachagua yuko upande wa Boston, USA, lakini magari ambayo anatembea nayo ni ya presidential escort. Mpaka watu ambao walikuwa Marekani, kulingana na kituo cha K24, waliweza kuconfuse, wakadhani kwamba Donald Trump, rais wa Marekani, ndiye anashuka, kwa sababu msafara ulikuwa hivi, magari ya VIP yale ambayo Donald Trump anatembea nayo, alafu gari la polisi lilikuwa limetangulia linaimbisha kile king'ora kuweza kukilia barabara, alafu magari yakifuata hivi. Wananchi ambao wako upande wa Boston, kulingana na kituo cha K24, wanaripoti kwamba waliconfuse, waliweza kutatizika kung'amua huyu ni nani. Wengine walisema kwamba ni Donald Trump ambaye ameweza kufanya ziara ya ghafla bila kuweza kuwaambia. Alafu kidogo wanashtukia ni Rigathi Gachagua, the impeached deputy president from Kenya, anatokea ndani akiwa na security ambao ni kali. Yaani mpaka Wakenya hawajaweza kuamini. Wakenya hawajaweza kuamini kwamba pale nyumbani serikali ambayo uliweza kupigana kwa udi na uvumba ukaitafuta inaweza ikakudharau, lakini ukienda nje ya nchi wanakujua wewe ni kiongozi, wanakujua wewe ni mtu mashuhuri katika taifa letu la Kenya, wanakupea magari high end security, high end VVIP vehicles.
Na kuambia mpaka watu walikuwa wana confuse, is this Donald Trump or it was the vice president of America? Only to find out the black man from Kenya, Riggy G himself, coming out of those high-end vehicles. And here is the tip. Kuna viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ambao walikuwa wanataka Rigathi Gachagua akuwe treated, aweze kuhudumiwa kama mwananchi wa kawaida. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Yani they needed to see Rigathi Gachagua being handled as a common mwananchi. But wameweza kushtuka kuweza kuona Rigathi Gachagua anatembea na magari makali. I'm 100% sure where Kimani Ichung'wah is. Anasikia vibaya sana. Because Kimani Ichung'wah was the other day speaking that Rigathi Gachagua ameweza kutoa ukabila katika taifa letu la Kenya, amechukua upande wa Marekani. Ameweza kuchukua siasa mbaya kutoka taifa letu la Kenya, amechukua Marekani. Kimani Ichung'wah was speaking like that, like someone who controls Kenya. Yani Ichung'wah feels that he has power, he can control everybody. Yani Ichung'wah anajihisi kwamba yuko na mamlaka, anaweza akafanya chochote. Na nielewa mpenzi mtazamaji? So kitendo kile kikaweza kumfanya Ichung'wah kuweza kumshambulia Rigathi Gachagua. Akafikiri kwamba Rigathi Gachagua akiwa upande wa Marekani atakuwa anatembea kama mwananchi wa kawaida. Lakini serikali ya Marekani inamheshimu Rigathi Gachagua. And I think Rigathi Gachagua is making some friends. I am guessing this. I don't know what is true. Sijui kama ni ukweli, lakini nina guess kwamba Rigathi Gachagua anaunda urafiki na Donald Trump kama sijaweza kukosea. Kwa sababu William Ruto na Donald Trump ni maji na mafuta. William Ruto mtu ambaye walikuwa anaelewana na yeye ni Joe Biden na Harris Kamala. And that is the reason as to why juzi Marekani imeweza kupiga kura kupinga ushoga na usagaji. Lakini katika ukanda wa Afrika, taifa la Kenya ambalo linasimamiwa na William Ruto likasimama, mwanaume ambaye yuko na balls, William Ruto akasimama akapigia ushoga na usagaji kura, Marekani ikiona. Yaani William Ruto anatangaza bendera ya Kenya upande wa Marekani kwamba sisi tunataka wanaume kwa wanaume waweze kupandana, wapandane kutoka nyuma. Sisi tunataka wanawake kwa wanawake waweze kupandana. Upuzi mtupu. Marekani ikikataa, William Ruto yeye anakubali. So mtu ambaye anaitwa Trump huwa anataka mtu ambaye anapingana na upuzi kama huu, ambaye ni Rigathi Gachagua. And I'm guessing that Donald Trump might make some friendship with Rigathi Gachagua. And that is the reason as to why I'm seeing Rigathi Gachagua moving in and around in USA with high-end VVIP vehicles with high-end security. Because once impeached, you are a common mwananchi. Lakini Rigathi Gachagua is moving in US like someone who is in power. Kwa sababu ukishatimuliwa mamlakani chuma chako kimeisha. Lakini Gachagua jinsi ambavyo anatembea Marekani, anatembea kama mtu ambaye yuko mamlakani. Kitu hichi kinazidi kuuma serikali. And that is the reason as to why unaona viongozi wa upinzani wanajaribu kutafuta kila mbinu kuweza kumwekea Rigathi Gachagua makosa. Unaona serikali imeweza kulipa bloggers kuweza kusema kwamba Rigathi Gachagua hata afanye nini hawezi akagombea kiti chochote katika taifa letu la Kenya. Eti hata Rigathi Gachagua aweze kufanya nini, hana ushawishi katika taifa letu la Kenya. And he is now moving with high-end vehicles, with high security in America like Donald Trump. And that is the reason as to why you saw K24 waliweza kusema kwamba yani people were mistaking, yani walikuwa wanafikiri kwamba Donald Trump anatembea, kumbe ni Rigathi Gachagua, because of the high end security ambayo inafanana na ya nani? Ambayo inafanana na ya Donald Trump. Serikali ya Bwana Ruto ilifikiri kwamba kwa kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, kwa sababu walikuwa wameanza kukua na tofauti zao za kisiasa, sio eti kwamba ni yale ambayo William Ruto aliweza kumsingizia Rigathi Gachagua eti kwamba alikuwa amemuomba mabilioni, lakini walikuwa na tofauti zao za kisiasa. William Ruto alifikiri kwamba akimuondoa mamlakani wiki mbili atakuwa ameisha, na Rigathi Gachagua atakuwa tu anakimbia kimbia hapa nchini, mahala ambapo wanamtumia goons, hataweza kutoka nje ya Kenya. Hata Wakenya hawakuamini kwamba Gachagua anaweza katoka out of Kenya the way he was impeached. But they were astonished kipindi ambapo Gachagua anapita na diplomatic passport, anaingia kwa ndege, anapeperuka kuelekea Marekani. And they are more astonished kuweza kuona Rigathi Gachagua accorded high end security, high end VVIP vehicles. And the pain goes directly to Kimani Ichung'wah, Oscar Sudi, and the pain goes directly to William Ruto, Kindiki, Aaron Cheruiyot, and the rest. You know all those people who hate Rigathi Gachagua. Sasa hivi wanasikia machungu, yani wanaulizana, huyu mtu ambaye tuliweza kufukuza kama mbwa, hata hatujui kama aliweza kutoa viatu zote, yani anatembea na magari mazuri hivi, anatembea kama rais. Hey, does it mean that they recognize him as the deputy president? What is your take? What is your thought about this? Is America considering Rigathi Gachagua as the deputy president? Is America signaling to Kenya saying that Rigathi Gachagua was impeached unlawfully? Je, Marekani inajaribu kuambia Kenya, wa Kenya kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo hazikupaswa. Kwa hivyo basi sisi tunamuona kama kiongozi na ndio maana tunampea magari mazito. Ama Marekani bado inamtambua Rigathi Gachagua kama kiongozi? Wazo lako ni lipi? Sema nasi tuweze kupatana kwa kanda ijao. Mwenyezi Mungu akubariki.